Sasa sikia mdogo wangu nikwambie. Yaani kwa leo mimi naona tu tuishie hapo. Uweze kwenda nyumbani alafu utakuja kwa wakati mwingine.
Basi nitakuja kesho jioni.
Sijajua kwamba kesho nitakuwa niko free, lakini kama nitapata muda nitakucheki. Unaonaje?
Au nije mida ya saa 10, labda utakuwa hauko busy.
Okay, sawa. Safari njema.
Asante.
Okay, poa.
Maswali. Nakumbuka siku uliponiambia sitakuacha hata dunia ibadilika. Nikakupa moyo wangu bila masharti, nikakuwa mimi kuliko nilivyo jamii.
Jessica, hivi unajua jana nilikutana na Julie na akaniomba namba zangu.
Unampenda nini?
Wala hata sijui, mimi sio hivyo, simpendi.
Sara, mambo vipi?
Poa za wewe?
Ah, mimi safi. Niambie.
Ko poa.
Anasikia ulikuwa anatafuta chumba. Vipi, umeshapata?
Oh, nilikuwa natafuta chumba lakini nimeshapata.
Ah.
Kwani wewe ni dalali?
Ila
hamna, mimi sijui hata na lengo gani na mimi.
Basi sikiliza hayo maswaga yanaendaje?
Swaga gani?
Haya, ngoja tusikilizie.
Ah, mimi ni dalali, si unajua tena mazingira ya hapa town, nisipopiga huku na huku lazima utengeneze pesa. Si unajua tena mazingira ya maisha lazima mtu pambane. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Oh, ni kweli ndio hivyo, moyo nishapata.
Basi sawa, lakini ikitokea madili mengine basi usisite kuniambia bana.
Haya bana. Mimi nimekuja kusalimia tu rafiki yangu. Na pita zangu narudi hivi.
Haya bana, mwenyewe najiandaa hapa niende sokoni, si unajua tena leo Jumapili.
Ah, haya bana.
Basi poa.
Haya basi poa, ngoja mimi nikuache naelekea zangu maeneo ya juu juu hapa.
Haya poa, na mimi naelekea zangu hapo dukani.
Haya poa.
Poa.
Haya.
Naomba usiogope kesho, kwa sababu bado nakupenda. Mikono yako ndiyo nilipenda, sauti yako ndiyo ilinipa amani. Leo macho yangu yanauliza, je, bado mimi ni wako? Nina mimba yako, nina siri yako ndani yangu.
Oya brother, vipi?
Halo, kama kaa vipi?
Fresh brother. Jana uliponiacha pale kijiwe, yule sister anaitwa Neema. Alipita pale bwana, mimi nikashindwa kukaza.
Kwa hiyo ikawaje sasa mzee?
Mimi nimuelekeza akaniachia namba.
Ah?
Ila sijajua kwamba atanielewa nikimuelekeza.
Ndio hivyo mwanangu, mimi mwenyewe na vipengele kibao yani. Yaani vipengele vyangu nilivyokuwa navyo mimi kaka. Sio poa. Unamjua nani? Unamjua nani huyo? Huyo ni mtati ambaye nimekuambia jana story zake.
Wow. Sara, mambo?
Poa za wewe?
Safi za kwako?
Salama.
Yaani shoga yangu nimefurahi kukuona. Ulikotoka hawajambo huko?
Hawajambo, sijui kwenu.
Niko poa. Lakini my dear, kuna jambo linanichanganya kichwa, yani linanipasua kichwa. Bora hata nimekuona.
Kitu gani hicho rafiki yangu?
Si unanijua tena mimi. Huyu umejaa mnono. Nilikuwa nakwambiaje? Yaani kuna kitu kinanichanganya kichwa rafiki yangu. Sijui hata nafanyaje. Mwenzako, unamjua yule mkaka anaitwa Mpare?
Ndiyo namjua.
Yaani yule kaka nikisema ukweli wa moyo wangu, nimetoka kumpenda sana Mpare. Na sijui hata nafanyaje.
Na kuna huyu nani huyu, sijui ndo Happy huyu. Ah, sio poa kaka.
Anakuvurugaje bro?
Yaani pigo wanazozileta pale. Ah, mimi nashindwa hata kuelewa kaka.
Inabidi ukaze.
Yelo tukio ambalo linakuja hapo mbele. Sijui kwamba ni picha gani ambayo naiona kabisa hiyo picha. Sijui hapo mbele kitatokea kitu gani, lakini ngoja mimi nisikilizie mwanangu, si unajua tena.
Mimi naelekea hivi.
Basi haina noma, tutasomana basi. Okay, poa.
Nina mimba yako, mpenzi wangu.
He, umetokea kumpenda?
Yaani nampenda na ndo nimempenda sana.
Ujue mwa rafiki yangu vile sio vitu vyako.
Kisa?
Hapana, kwa kweli vile sio vitu vyako.
Hey, sio vitu vyangu nani nikakwambia mapenzi yanachagua? Kwa hiyo yani sitaki kupenda mtu kwa hiyo kwa sababu ni wa hadhi ya chini.
Hapana, unatakiwa upende mtu lakini sio kwa hii, sio kwa ule mkaka.
Yaani sasa ngoja sikia nikwambie. Yaani sasa mimi ndio nimempenda na ndio nampenda. Na pia nimefanya ishara zote ya kuonyesha kwamba nampenda lakini hanielewi. Yaani anajifanya kama haoni hasikii.
Kumbukumbu ya sisi wawili, naomba usiogope kesho, kwa sababu bado nakupenda. Mikono yako ndio nilipenda, sauti yako ndio ilinipa amani.
Ni wewe tu mwenyewe, kwa unafanyaje kama ndio hivyo ushampenda? Labda ndio riziki yako, huwezi jua.
Hey, ndio maana nakupenda. Yaani wewe ndio mtu ambaye unauelewa moyo wangu ukishapenda yani. Yaani nakupenda rafiki yangu. Nasikia nikwambie. Hapa yenyewe unavyoniona, nilikuwa naelekea huko kwake. Nataka nikamsalimie.
Kwa hiyo unaenda kwake?
Eh, yaani ungechelewa kidogo tu usingenikuta. Mimi naishia sasa hivi naenda kwake.
Shoga yangu, sasa siku Umepotea.
safi, sijui wewe.
Mimi au wewe? Basi tuachane nayo. Unamjua yule kaka anaitwa Mpare?
Yupi huyo?
Oho, mimi nimekuambiaga ananifundisha.
Mpare. Sawa, nishamkumbuka.
Asa kwanza hapo unavyoniona shoga yangu. Ndio naelekea kwake. Yaani hapo picha ndio linaanza. Asa alafu unajua nini? Nimetokea kumpinda yule kaka. Yaani anachonifundisha kinaingia hapa kinatokea. Sasa mimi nashika nini?
Sasa ina maisha kama unampenda?
Nampenda shoga, wewe nampenda, nampenda tena. Aya anachonifundisha kinaingia huko kinatokea. Sio nadhani nifanyeje?
Wewe tena, wewe si mwanafunzi wewe.
Ah, kwani mwanafunzi ana moyo? Ah, kwa mimi nimempenda.
Basi poa, utaniambia kitakachoendelea.
Aya sawa, hamna shida.
Aya Okay.
siku nyingine. Aya sawa.
Haya.
Haya. Haya poa. Nitakwambia kitakachoendelea.
Poa.
Haya.
Sawa, una moyo. Sikatai una moyo. Lakini hebu jaribu kuachana naye, focus na masomo kwanza.
Kuja nijitahidi kama leo nitaweza. Ngoja leo hapo unavyoniona naelekea huko kwake. Ngoja nijitahidi kama nitaweza.
Hapana. Yaani jitahidi, take care.
Haya, hamna shida basi baadaye.
Haya poa, baadaye.
Haya.
Nina mimba yako mpenzi wangu, sijui niseme au nifichie moyo. Nina mimba yako penzi langu, lakini mapenzi yetu yamejaa maswali. Nakumbuka siku uliponiambia sitakuacha hata dunia.
Neema, mambo?
Poa, vipi Juli?
Safi, mzima.
Mzima, si wewe kwako?
Kwangu mimi ni safi za tangia jana.
Nzuri.
Siri inayohusu wewe na mimi, nataka nkieleze ukweli wote, lakini naogopa nitakupoteza. Nina mimba yako mpenzi wangu, sijui niseme au nifichie moyo. Nina mimba yako.
Mimi ni poa, ila Neema, samahani. Kuna kitu nataka nikwambie, kama kitakukera utanisamehe tu bure.
Ndio uongee sasa, ila chungu ushuka mkwazo.
Ndio maana nikatanguliza samahani kwanza. Neema, mimi natamani sana uwe mtu wa karibu yangu. Yaani nikimaanisha uwe mpenzi wangu.
Sawa, nimekubali. Ila utakuwa kama mpenzi mtazamaji ama spare gari. Nikutakia wakati mwema.
Kwa sababu bado nakupenda. Mikono yako ndio nilipenda, sauti yako ndio ilinipa amani. Leo macho yangu yanauliza, je, bado mimi ni wako? Nina mimba yako,
Kanikazia tena, ila nitapambana, sitakata tamaa mpaka atanielewa.
Nina mimba yako mpenzi wangu, sijui niseme au nifichie moyo. Penzi langu, penzi yetu ya
Haya, mimi nani unaingia ndani kwa mtu bila hodi?
Na wewe ni nani ambaye uko ndani kwa mpenzi wangu tena kitandani, halafu unaniuliza mimi na
mpenzi wako? Sasa bibi, sikiliza mwambie, usiseme mpenzi wako, sema mpenzi wetu. Uko mpaka hapa.
Haya, mpenzi wetu kivipi?
Kivipi? Tulia.
Kivipi?
Asa maswali yako siyataki, naomba utoke nje. Sawa?
Sasa ngoja nikwambie. Wewe huna jeuri yoyote, huna jeuri yoyote ya kunifanya mimi nitoke nje. Atakaye nitoa nje ni huyo ambaye nimemfuata hapa. Sawa eh? Hapa.
In short, uliyemfuata hayupo. Nitatoka kuambia toka nje.
Akija ataamua nani atoke nani abaki, lakini sio kunitoa nje. Unajua mimi na wewe kaka, unajua tumetoka wapi?
Mlikotoka? Asoko mlikotoka mshafika, sawa eh? Ninachotaka kukuambia mimi hapa, toka nje.
Tulikuaga.
Mniage msiniage, mlikotoka mshafika. Ninachotaka kukuambia toka nje.
Akija ataamua nani atoke nani abaki, sio wewe wa kunitoa.
Sawa. Sawa, tutaona.